Cha ujumbe wangu ambao Mungu ameniletea wiki hiyo yote nifundishe watu, untying yourself from the bondage of words, kujifungua kutokana na maneno. Na wacha niwaambie watu wa Mungu, ukisikia Roho Mtakatifu anasema anakuja kufuta, ni kwa sababu kuna maneno ambayo inaweza nenwa katika maisha yako ikulaani, mbingu yako ifunguke, ufuke biashara. Na maneno yote ambayo imenenwa na watu ambao people with authority, those are our parents, those are our spiritual parents. Hawa ni maneno ambao imekinenwa na watu walio na mamlaka. In fact, even the president of this nation akiwa na mamlaka anaweza achilia maneno na ifanyike. Even chifu wa kwenu ama wa area hii anaweza fanya nena maneno kwa sababu ako na authority, na hiyo maneno ikaweze kutawala mji kama huu. Lakini siku ya leo Roho Mtakatifu amekuja katika hii kanisa ndiye akaweze kufungua watu kwa maneno. Ingine ilinenwa na watu ambao walikufa na wakasema maneno, na hiyo maneno inatawala hiyo familia. Na utasikia familia nyingi ikisema huyu ni mwari uria waririo, hii ni maneno ambayo guka aliongea. Na watu wanakaa katika hiyo bondage ya maneno ni kwa sababu ilisemekana ukienda kinyume na hayo maneno ilinenwa, sijui wengine watakufa, wengine watakuwa na magonjwa. Kwa hivyo tumekuwa katika bondage kwa sababu ya maneno, na wale wanatutawala na hii maneno wako katika kaburini, lakini maneno kwa sababu haikufi, ni spirit, bado inatawala watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikuwa kanisani na ukalaaniwa na ukaambiwa hautafanikiwa, hautaendelea, acha kucheza na maneno. Ni lazima hiyo maneno ufunguliwe na mtu ako na authority. Kama kuna mzazi wako alinena, na dipoza ni vizuri tuzuilie maneno hata tukiwa wazazi. Praise the Lord. Na wale ambao walikula vitu vya bure, ukihenia kada yene. Acha nione wale wa mama ama wanayudhi. Wewe haujawahi nunuliwa kitu na mtu. Mimi hata siwezi shukua maana nitadanganya kwa madhabahu. Ya kwamba hujawahi kula kitu ya wenyewe. Kijana anawezaje kusomesha msichana? Utalaaniwa na maneno na ya uchungu. Asomeshe msichana ajifinyirie. Halafu msichana akienda university anaona huyo sio wa klasi yake. Anaacha mtu. Utalaaniwa na maneno ya mtu ambaye ako na uchungu. Ndiposa si vizuri kula kuku za wenyewe, chipo za wenyewe kama hauna mpango. Haleluya. Kinya icio nĩ igũkuoha. 2 Samuel chapter 21 verses 1. Wacha tuone maneno iliyo hapa nilikuwa ninayasoma na Mungu akaweza kutubariki. Biblia inasema in that book of 2 Samuel chapter 21 inasema ya kwamba kulikawa na njaa siku za Daudi muda wa miaka 3, mwaka baada ya mwaka. Hii ni pattern. Maandiko inasema wakati wa Daudi kukawa na njaa. Na maandiko inasema hii njaa haikuwa ya mwaka mmoja, ilikuwa njaa ya pattern, mwaka huu na mwaka huu na mwaka huu mwingine ikafuatana kukiwa na njaa. Na maandiko inasema naye Daudi akautafuta uso wa Bwana. Wakati wowote utaona katika maisha yako ama katika familia yenu kuna kitu kinajirudia, pengine kinakuja yale kinajirudia, ya kwamba mwezi wa 8 ni lazima mtu wa damu yenu akufe, ya kwamba kuna wengine wanafuatwa pengine na accidents, kuna wengine wanafuatwa na magonjwa. Hii ugonjwa ilikuwa na washosho, anti yangu amemalizwa na kansa. Yani kama hakuna mtu ambaye atatafuta uso wa Bwana kama David. David alijua ya kwamba hii si njaa ya kawaida, this is a pattern. This is a pattern. Na akaona ya kwamba hii kitu inajirudia mwaka baada ya mwaka, ni lazima niende nimtafute Mungu njimenye atiriri thina wa undu uyu niki, kwa nini hii njaa inajirudia miaka 3? Huyu ni mtu ambaye alikuwa na hekima. Na wewe kuna mambo unaweza ona katika familia yenu, katika maisha yako, uone ya kwamba hii si kawaida, hii ni kitu kinajirudia katika familia. Maandiko inasema akatafuta uso wa Bwana. Bwana akasema, Ni kwa ajili ya Sauli na kwa nyumba yake yenye damu, kwa kuwa waliwaua hao wa Gibeoni. Unaona je, ilikuwa inakuja kwa sababu ya nini? Kulikuwa na damu ambayo Sauli na nyumba yake walikuwa wamemwaga damu, wamemaliza wa Gibeoni, naye Mungu akakasirika, kukawa na njaa ya miaka hii yote. Verses 2, verses 2. Ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia basi Wagibeoni. In fact kama David hangetafuta uso wa Bwana hangejua. Kwa hivyo hii kitu ambacho kinafuataga watu wenu usipokisimamisha, kwa sababu wewe umejua ukweli, ukisimamisha na useme hii inafika mwisho, kama David utafute uso wa Bwana, familia zitateseka jameni. Maandiko inasema ya kwamba ndipo mfalme akawaita Wagibeoni akawaambia basi Wagibeoni ni wana wa Israeli, ila ni masalio ya Waamori. Hawakuwa wana wa Israeli, walikuwa Amorites. Na wana wa Israeli walikuwa wameapia, lakini Sauli akatafuta kuwaua katika juhudi yake kwa ajili ya wana wa Israeli na Yuda. Verses 3. Basi Daudi akamwambia hawa Wagibeoni, niwatendee nini na kwa tendo gani nifanye upatanisho mpate kubariki urithi wa Bwana? Ni kwa sababu tunataka hii pattern tunataka ifike mwisho. Hii kiangazi ifike mwisho, tutakufa na njaa. Mũngĩenda atĩa? Agĩta Gibeoni, akatafuta Gibeonites, akawaambia mnataka tufanye nini? Wagibeoni walisema namna gani? Verses 4. Wone mathĩna marĩa twĩgiragĩrĩra. Verses 4 inasema, na hawa Gibeoni wakamwambia, si jambo la fedha wala dhahabu lililo kati ya sisi na Sauli au nyumba yake, wala si juu ya kumuua mtu yeyote katika Israeli. Akasema, mutakayo yanena ndiyo nitakayo watendea nyinyi. Walisema nini? Wakamwambia mfalme, yule mtu aliyetupoteza na kutufanyia shauri la kutuharibu, tusikae katika mpaka yeyote ya Israeli. Verse 6. Verse 6. Wako na mauchungu, hii mauchungu ndiyo ilimaliza. Basi na tutolee watu saba katika wanawe, nasi tutawatandika mbele za Bwana katika Gibeoni, katika mlima wa Bwana. Mfalme akasema, nitawatoa. Uguo niguo family ininagwo nĩ ngoma. Ya kwamba alipotafuta Wagibeoni, nilikuwa ninasoma hii najiuliza ya kwamba tunaweza teswa na mambo ambayo hatujui. Tunaweza malizwa na mambo ambayo hata ukizaliwa hauijui. Maandiko inasema walipoulizwa walisema hata ithuĩ tũtindũ wa mbeca kana dhahabu, lakini wakasema watolewe watu saba katika wanawe wa Sauli. Wakasema nasi tutawatandika mbele za Mungu katika Gibeoni, katika Ngai. Verse 7. Lakini mfalme akamwachilia Mefiboshethi mwana wa Jonathan mwana wa Sauli kwa ajili ya kiapo cha Bwana kilichokuwa kati yao, yani kati ya Daudi na Jonathan mwana wa Sauli. Huyu ndio Mefiboshethi ndiye tu alisalia katika nyumba hii. Verse 8, verse 8. Ila mfalme akatoa hao wana wawili wa Rispa binti Aya aliyemzalia Sauli, Armoni na Mefiboshethi, na wana watano wa Merabu binti Sauli aliyomzalia Adrieli mwana wa Barzilai Mmeholathi. Hawa wote ni watu wa family. Verses 9. Verses 9. Akawatia mikononi mwa Wagibeoni, nao wakawatandika mlimani mbele za Bwana. Nao wakaangamia wote saba pamoja, wakauawa siku ya mavuno za kwanza, mwanzo wa mavuno ya shayiri. Moragerwo ki? Hawa unaona hata hawakuwako Sauli akitekeleza kitendo hiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wameumia na maneno ambayo ilifanywa hata na guka yao. Na hii ilisababisha kuweja until David akaenda mbele za Bwana kumuuliza tutafanya namna gani? Akaambiwa hii ni damu ambayo inalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kama tungetaka kujua ni nini kinakuraga kwenu, ni nini kinakuraga maisha yako, ni vizuri ukautafute uso wa Bwana.
Maandiko inasema katika Matthew, I think in Matthew 6 verse 6 inasema mtu akitaka kuomba aende kwa nyumba yake afunge mlango aite Mungu. Maombi kama haya ni maombi ya kutafuta uso wa Mungu, sio kutafuta mkono wa Bwana. Maya nĩ mahoya marĩa mũndũ ethaga ũthiũ wa Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya ni maombi ambayo mtu anatafutaga uso wa Bwana, akutane na uso wa Bwana, Mungu akamweleze nĩkĩ kĩrĩaga kĩngĩ, ni nini kinakulaga kingine hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na maandiko inasema mtu akitaka kuomba, na ndiposa tunaona Yesu Kristo alikuwa anaacha wanafunzi wake, anajitega. Hii ni maombi ya kujitega. Hii sio maombi ya kutafuta prayer partner. Hii ni maombi ya kutafuta Mungu ukiwa umejifungia mahali. Mungu niambie ni nini kinakulaga kingine. Niliona an evil pattern in our family. Na hii evil pattern ilikuwa inatafuta jina linaitwa Kamau. Na brother yangu na cousin yangu, na cousin already alikuwa amekatakatwa, na brother yangu alikuwa amekatakatwa. Na nilipotafuta uso wa Bwana, Mungu akaniambia, hiyo ni miaka mingi sikuwa najua brother yangu ataishi. Mungu akaniambia hili jina yule mtu ameitwa, alikuwa baba yangu mukuru, baba mukuru. Huyu mtu ameitwa hili jina, huyu aliuawa wakati wa Maumau na hata hakuzikwa, na aliuawa na mapanga. Kwa hivyo mapanga inatafutaga jina hii. Mimi nilishangaa. Saa hiyo amekatakatwa, hata huwezi taka kumuona kwa sababu panga zimetoka pande zote. Hata wakati alipelekwa hospitali waligojea akufe, hawakumuguza. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Na nilipotafuta uso wa Bwana, what is happening? Mungu aliniambia hii ndio inaendelea, ni kwa sababu hili jina, na ndiposa hata tukistudy hilo jina, pengine tukae na brother kama Jaga, tutafute jina hii Kamau, tuone vile wako. Ni watu ambao ni Mungu tu atawasaidia. Wanamalizwa nini? Na power behind that name. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu wengi wanakunywanga, unasikia hawa jina hili linakunywa, jina Njoroge linakunywa, kazini zako wanaitwa hiyo jina. Ni kwa sababu kuna kitu ambacho kilifanyika, na tusipotafuta uso wa Bwana familia zitateseka. Na ndiposa umesikia Roho Mtakatifu akisema ya kwamba amekuja kufuta, oh my God, amekuja kuondoa kile ambacho kimetutawala. Haleluya. Na kwambia tusipoinuka na tutafute uso wa Bwana tutaumia pamoja na watoto wetu. Lakini nashukuru Bwana kwa sababu ya neno lake, maana hii inafika mwisho katika jina la Yesu. Amen. David akatafuta uso wa Bwana, na alipotafuta uso wa Bwana akaambiwa Wagibeoni walifanya hivi, wana saba wa Sauli wakatolewa kama dhabihu, wakatandikwa juu ya mlima wa Gibeoni, nayo shida ikafika mwisho. Lakini kuliumia watu ambao waliteswa na sio wao walifanya dhambi. Mtu anaweza teswa kwa sababu ya dhambi za your grandfather, kwa sababu ya dhambi za your mom. Mungu anaweza tutesa, na ndiposa kuna mambo ambayo familia inaweza fanya. Maandiko inasema katika Exodus ya kwamba Mungu wa mbinguni atapiga mpaka kisasi cha nne, ni kwa sababu ya dhambi zingine kama hizi za kumwaga damu. Praise the name of the Lord. In the book of Mark chapter 12 verses 20. Ninaweza kuwa sitasoma vitabu nyingi, lakini zile nitasoma zitatusaidia. Mark chapter 12 verses 20. Thank you Jesus. Inasema basi kulikuwa na ndugu saba. Wa kwanza akatoa mke akafa asiache mzao. Maandiko inasema hawa ni ndugu saba wa familia moja. Zamani hata brother akikufa alikuwa anaolewa na brother huyo mwingine, haikuwa shida. Maandiko inasema wakati alikufa brother wa pili, basi kulikuwa enda verse 21. Biblia inasema wa pili naye akamtoa akafa, wala yeye hakuacha mzao. Watatu kadhalika. Haya, Hata na wote saba wasiache mzao, mwisho wa wote yule mwanamke akafa naye. Wakati pattern ilimaliza kazi, kukawa hakuna ndugu mwingine wa kukuliwa, shida ikafika mwisho. Hii ni familia moja. Maandiko inasema mwanamke akaolewa katika hii familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaja, pengine huyu mwanamke alikuwa amenenewa, gotire hĩndĩ ũkagĩa mũthuri, na wakati wowote utakuwa na bwana, ukishikana na yeye atakufa. Na maneno ilikuwa inatawala huyu msichana. Na tena kulikuwa na maneno ilikuwa inasema ya kwamba hakuna wakati utanyonyesha, hautapata mtoto. Ndukagĩa, ona wahika huyo mume atakufa, na tena wewe hautapata mtoto. How comes ndugu saba hakuna hata mmoja aliweza kupata mtoto na huyu dada? Maandiko inasema alipooa wa kwanza akafa, akachukua wa pili akafa, wa tatu akafa. Angalia pata ni baya. Wa nne akafa, wa tano, wa sita, wa saba alipokufa yule msichana naye akakufa. Ni kwa sababu hakukuwa na mtu mwingine wa kumuoa katika hii familia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maneno ikitawala, ni maneno ambayo iko katika anga zetu za kiroho. Inasemaga ya kwamba kwenu hamupitagi mipaka hii, kwenu hamujengagi manyumba, kwenu wasichana hawaolewi, wanapataga watoto wanaleta nyumbani. Hii ni evil pattern ambazo tunastahili kuangalia, ya kwamba kama hii familia ingeona kitu kama hii, kuwe na mtu amesimamisha. Maana kama pattern haijasimamishwa, hiyo pattern itaendelea na itamaliza jamii. Ni kwa sababu hii pattern hakuna mtu alijiuliza, fulani Francis amekufa, Njoroge ni akua, fulani amekufa, ya kwamba kila mtu akishikana na huyu msichana ni lazima akufe, tena haachi mtoto. Waone wa kwanza, wa pili, wa tatu, kuinuke mtu aseme no, no, hii ni kitu baya. Na shetani angetaka tufungwe macho, mambo ambayo inaendelea katika jamii tuone ni ya kawaida. Kuna jamii ambazo haiziwezi inuka katika masomo. Mtu akisoma sana, mtoto anakatalia form 2. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukijaribu kusukuma mtoto hawezi soma kwa sababu ile jamii iko na pattern, guku gutithomagwo, huku watu hafanikiwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kama hatutapigana na those pattern, tuseme sisimame sasa, kwetu hakuna kansa. How come kansa zinaua watu? Kuna mama nilisikiza kaniambia tumezika watu 1, 2, 3, sijui alikuwa watano, na ananiambia wa sita amelala hospitali ako na kansa. Na saa hiyo na yeye amefura titi moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anabiambia mama yangu alikufa kwa sababu ya kansa kama hii. Tukaomba na hiyo mapando ikang'olewa. Tunaweza aje angalia watu wetu wakifa na tunaona hii ni pattern, hii ni pattern. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna pattern ambayo ilikuwa na my mother. Nikiandika hii ujumbe, na saa hiyo hatukuwa na hekima ya kujua kitu. Mama yangu alikuwa amerushiwa kitu, pattern baya kabisa. Hawezi chukua jembe alime. Akichukua kitu kama panga, akichukua kama kitu kama aende akakate kuni, tulikuwa tunasikia tu kabla hata afanye mara mbili, tulikuwa tunasikia woi. Hata saa hii nilimwangalia miguu yake, akaniambia angalia miguu yangu vile ambavyo niliteswa na shetani. Na tulikuwa watoto, tulikuwa tunahumilia mama yetu hawezi lima, mama wetu hawezi chukua jembe na ni ushago, miguu inakaa damu miezi kadhaa, unaona tu ashukue tu kitu kama panga, kama jembe, halimi. Hata hawezi chukua kitu agongagonge mara mbili, anajikata. Na hatukujua hii ni hivyo pattern. Mama yangu aliteseka, miguu yake yote inakaa vinoda, alijipiga akajipiga. Kumbe kuna mama Alikuwa anamuroga mama yangu asilime. Alikuwa anakaa chini kama kiwete, hawezi enda shambani. Mpaka wakati mmoja Mungu akatuma nabii. Mwana alikuwa ananiambia, unakumbuka? Nikamwambia nakumbuka. Unakumbuka juzi tu tulikuwa naye ananiambia, unakumbuka yule mkulima alikuja bila viatu kwa kwetu akiwa mchafu? Nikamwambia mama, nakumbuka tulikuwa tumekaa mahali, nabii wa Mungu akakuja, lakini hakai nabii, ni mchafu, akona kitu amebeba. Akasema nimetumwa na Mungu. Sisi hatukuwa tunajua kama mtu anatumagwa na Mungu, hatujaokoka, hatujui Mungu. Akamwambia Mungu amenituma na nitakueleza hii mambo yako ya kujikata hauendi shamba ni fulani ambaye alikuroga. Na kutoka siku ya leo nimetumwa na Mungu ya kwamba hili jambo limekomeshwa na halitajirudia tena. It was over. Halikujirudia tena hata wa leo, na ni miaka mingi na mama yangu hajawahi jikata. Hangekuwa na miguu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wewe ni nini kinakufuatanga? Ni maneno gani inakutawala? Ilisemwa na unajua kuna wakati tunasikia kama mtu maneno, mtu anakwambia tutaona utaenda wapi na hawa watoto wako. Na wewe unashukulia tu kama ni mchezo. Badala ushukue hiyo maneno useme God forbid watoto wangu watafanikiwa. Mtu anakwambia hii kazi utafunga. Na wewe unanyamaza tu na hujui hiyo maneno ameachilia iko na power. Unastahili kusimama useme God forbid hii sifungi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu anakwambia hii ndoa haitafanikiwa. Na hakika haitafanikiwa kwa sababu inatawaliwa na maneno ya warohi, ambao maandiko inasema ya kwamba ndimi zao ni kama panga, ambao maandiko inasema ulimi wao ukiachilia maneno ni kama sumu. Na wako katika familia walisema bale angania hakuna mtu atainuka. My God and my Father, lakini Roho Mtakatifu amesema namna gani? Anakuja kuondoa handwriting zote tuliandikiwa. Praise the name of the living God. If you read in the book of Jeremiah chapter 35 verses 10. In the book of Jeremiah, Jeremiah chapter 35 verses 10. Kuna mambo ambayo inakutawala ilisema ya kwamba hakuna mahali utaenda. Kuna mambo inakutawala inasema ni mmeenda Nairobi, ukuko Nairobi hakuna kitu mtatoka naye. Na ni mtu alisema wa familia wa damu yenu. Na wewe unaona kama ni kawaida. Unazunguka hii Nairobi kwa sababu unatawaliwa na maneno. Maandiko inasema bali tumekaa katika hema. Ebu enda verses 1. Ebu enda verses 1. Biblia inasema neno hili ndilo lilimjia Yeremia kutoka kwa Bwana katika siku za Yehoyakimu mwana wa Yosia mfalme wa Yuda kusema, enenda nyumba ya Warekabi ukanene nao, ukawalete nyumba ya Bwana katika chumba kimoja, ukawape divai wanywe. Hii ni familia ambayo Mungu mwenyewe alitaka kufungua familia hii kwa maneno, na akaita Yeremia akamwambia, enda kwa familia ya Warekabi uwalete katika nyumba hii. Na hii familia kwa sababu ilikuwa imenenewa isikunywe mpaka divai. Mungu alikuwa anataka wapewe ndiye maneno ifutike. Lakini maandiko inasema basi akawatoa Yezania mwana wa Yeremia mwana wa Habasinia na ndugu zake na wanawe wote wa nyumba yote ya Rekabi. Na hawa wote wakaletwa, damu yote, familia yote wakaletwa, nikawalete ndani ya nyumba ya Bwana. Na noigwa mareho hekalu-inĩ ya Ngai, ndani ya chumba cha wana wa Hanani mwana wa Agdalia mtu wa Mungu, wakaletwa mahali kuna mtumishi wa Mungu awafungue kwa maneno. Maandiko inasema kilichokuwa karibu na chumba cha wakuu, nacho kulikuwa juu ya chuma ya Masia ya Mesaya mwana wa Shalumu bawabu. Verses 5. Acha tusome tu yote. Nikawaweka mabakuli yaliyojaa divai na vikombe mbele ya wana wa nyumba wa Rekabi, nikawaambia nyweni divai. Verse 6. Verse 6. Lakini wakasema hatutakunywa divai, kwa maana Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu alituamuru akisema, msinywe divai ninyi wala wana wenu hata milele. Verse 7.
Wala msijenge nyumba, wala msipande mbegu, wala msipande mizabibu, wala msiwe nayo, bali siku zenu zote mutakaa katika hema, mupate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mutakaa ndani yake hali wageni. Can you imagine? Mungu alikuwa anataka kufungua hii familia, na nimesema waletwe katika nyumba ya Bwana, wakutane na mtumishi wa Mungu, ndiye watolewe kwa maneno. Walipoletwa wakawekewa ile divai, walisema ya kwamba sisi kama familia ithuĩ tuhana mbari ya Ng'ang'a, sisi kama familia ya fulani. Hii ndio maneno. Kuna maneno ilinenwa na baba yetu, na tuliambiwa kitu ya kwanza, tusiwahi kunywa divai. Akawaambia siku kitu kingine, na tukaambiwa sisi tusiwahi jenga nyumba, sisi tusiwahi lima mizabibu, na wala tusiwahi kuwa na hiyo mizabibu, bali siku zetu zote tukaambiwa sisi hatutajenga nyumba, sisi ni watu wa kukaa katika mahema. Oh my God. Sharokataraba. Basi siku zenu zote mutakaa katika hema, mupate kuishi siku nyingi katika nchi ambayo mutakaa ndani yake. Can you imagine? Hebu enda verses 8. Nasi tumetii. Sema ati na ithuĩ tũtũraga tũrũmĩrĩire. Hata watu wakikutana familia gathering, hata inasomwa ukiwa katika gathering kama hizo, enda choo ukaikuta wamemaliza. Kuna kitabu inatoleangwo, cokera mĩario ĩrĩa yerirwo nĩ ng'ania, rudia ile maneno iliyoambiwa na fulani. Guka atanakua, kwanza yandĩka, kwanza Agĩkũyũ mandĩkaga guka atanakua, maya nĩmo maũndũ marĩa guka augire atĩ nyũmba ĩno gũtikanekwo ũndũ fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya kwamba maneno haya kabla guka akufe, kuna maneno alisema, na familia mzima wanafuata maneno ya mtu ako kaburini, wanafuata maneno ambayo inawatawala. Tumesema hatutatawaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema siku ya leo hatutatawaliwa. Hii familia Mungu mwenyewe alituma nabii Jeremiah akuje awafungue na maneno, awaambie wakati wenu wa kujenga ndio huu, wakati wenu wa kulima mizabibu ndio huu, akawaambia wakati wenu wa kutoka kwa mahema ndio huu. Lakini wakasema nasi tumetii sauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu katika yote aliyotuamuru. Tumekataa. Wakasema sisi ithuĩ mwatuona ũguo, watu ambao wanakaa mahema mahali kuna kuzwa mizabibu lakini hakuna mtu anaweza lima, ya kwamba sisi ithuĩ mwatuona ũguo, yani they were very comfortable na hiyo situation na hiyo maisha, hawajali as long as tunatii. Tumekataa kutii maneno ya watu wamekufa. Haijalishi neno na nani, lakini hatutafuata. Nĩtwarega ũmũthĩ. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tumekasirika, tumesema hatutafuata. Na unajua mtu anawekagwa uoga ati usipofanya hiyo kitu utakufa. You are not going to die. Praise the name of the living God. Unaambiwa kama hamutafanya hivyo, kama vile kuliambiwa kuna mtu ambaye watoto wake hatutapata shida. Mungu ametuambia anafuta kila maneno iliyonenwa. Kwa hivyo hii maneno haitatuudhi, haitaturudia, iende na mwenye alienda. Ũgũtũra ũbuataga maneno ma cũcũ wanyu nginya rĩ narĩ mũrogi. I wish wangetuambia nyũmba ĩno ndĩkanage ndungata, hii nyumba isikose nabii, hii familia isikose watu wataabudu Mungu katika roho na kweli, tugetii 100%. Hey, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema nasi tumetii na makauga wega muno, tarĩ wega muno, nasi tumetii sauti, tutũraga na thauti ya Yonadabu mwana wa Rekabu baba yetu, katika yote alituamuru kwamba tusinywe divei siku zetu zote sisi na wake zetu. No, unaona Familia imetoka kwa watu wote waliyezaliwa na huyu Yonadabu, vijana wake wote na wasichana, hata watoto wao wakawekwa hapo, na binti zetu wote wakawekwa hapo, watawaliwa. Katoto kanazaliwa kanaambiwa, sisi hatukaagi kwa manyumba, sisi tunakaaga kwa hema hizi ambazo zimeraruka. Hii ndiyo maisha yetu. Kama kuna mtu alisema kwenu hakuna mtu ataendesha gari, leo zitafunguliwa, uendeshe tusikie kama utakufa ukiwa kwa hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu alisema hautaolewa, utapata mtu atakuwa na 45 na tukushikanishe harusi hapa. Mtu mwenye anaweza kosa matumaini na yeye ni mtu ako 65, lakini as long as uko 45, 50, wewe bado ni kijana, wewe uko kwa soko. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani alisema wanatutawala na maneno? Niliona na nimeshawaambia watu mahali hapa vile maneno ikinenwa na watu inatawala. Rafiki yangu akapata mtoto, Mungu akamwambia usimuite mother-in-law, umuite ile jina nitakwambia, na akapewa jina na Mungu. Wacha mother-in-law asikie mtoto anaitwa Blessed what? Ora gicio nĩ ndũ augire kahũa-inĩ. Naona kama alikuwa kwa kahawa. Alisema na mimi sitanyonya. Bwana Yesu asifiwe sana. Augire nani ndikũrĩonga na rĩgarũrũke rĩtuĩke thakame. Akasema kwa Kikuyu, iria rĩu rĩa nyina rĩgarũrũke rĩtuĩke thakame. Ongorwo rĩtwa rĩu rĩtikũgarũrwo. Nakwambia dada yangu huyo na ameokoka, anakaa hivi, badala matiti itoke maziwa mtoto anyonye, inatiririka damu, inatiririka damu. Tena ile uchungu ako naye, wamejaribu kufanya testi zote madaktari, hawaoni shida. Katoto ni kawiki mbili kanalia, mama hawezi nyonyesha mtoto, hata hafai nguo, anajifunga leso kwa sababu wakati wote damu inamwagika. Akakumbuka father in law akakuja akasema, muko nyumbani nipitie hapo. Akakuta mama anakaa hivi. Ndio mama huyo rafiki yangu alikumbuka, kai ni uria ugire. Akamwambia ni nini? Akamwambia nilipopata mtoto nikamuita jina fulani. Mathe alisema mtoto hata nyonya na matiti zitatoka damu. Na kwambia mzee alipiga simu ushago akamwambia ona wakinya guku thaa 6 cia utuku, hata ukifika hii nyumba saa 6 za usiku na kutaka huku. Mwenye aliona huyo mama anateseka akianjia kuga nĩ agoka kĩro, akĩrwo ndagũkora Murang'a. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzee aligojea mke wake akuje katika hiyo nyumba. Alifika usiku. Kufika hata hakai chini, aliambiwa ile maneno ulisema ukaroga huyu mama, saa hii ukanushe hayo maneno. Ndaugaga ũguo, akaambiwa hii ni lazima hii damu igeuke kama hutaki vita, no nginya iria riume iria. Akaanza kusema ile maneno nilisema, nikasema Mungu nisamehe, nimeomba. Akaombea huyo mama, akamshika, akasema hii sasa ibadilike, nimekanusha maneno niliyomroga, ile urogi wote nimetumia. Akakanusha, maziwa ilianza kutata hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona venye maneno ni hatari, na kama hiyo maneno hangekuja kufanya nini? Kugeuza mbele ya mume wake, kungekuwa namna gani? Ni kwa sababu ukikosa kuita mtoto hiyo jina, sijui ni kama nini ya kwamba umemuita Blessed Prince. Siku hizi tunaita watoto tunawatafutia majina. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani inakuwa ni kitu ya kukaliwa chini mpaka ni kesi. Ng'ania arajiarire ndanaeta mwana ndiye aramwĩtire Blessed ya ngandũ. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ya kwamba ni lazima tuite majina hiyo, maana hiyo majina kuna power ambayo iko na hiyo jina, na ndiposa linapiganiwa. Ndiye zile pepo zimemaliza huyo mwenye jina, zitafute mtoto wako. Na ndiposa atakana kwamba tutawaita hivyo, tunawaleta katika madhabahu, tunawatolea dhabihu mbele za Bwana, na tunasema hii jina limetakazwa, na hili jina hajaitwa kama fulani, hili limetakazwa kwa madhabahu. Praise the Lord. Hallelujah. Verses 9 inasema namna gani? Tumalize na verses 9. Na masaa yangu imebakisha dakika 10 peke yake. Wala tusijenge nyumba za kukaa, wala hatuna shamba la mizabibu, wala konde, wala mbegu. Wakasema ithuĩ tuikaraga ũguo. The spirit of poverty in the family. The spirit of poverty in the family. Ya kwamba hakuna mtu anaweza inuka kiwango fulani kwa sababu hiyo familia inatawaliwa na maneno ambayo ilinenwa. Watu wa familia hii hawainukagi, walirogwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna neno ambalo liko katika kitabu cha Second Kings chapter 2 verses 19. Tumalize na hii. In the book of Second Kings chapter 2 verses 19 inasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri. Na hii ni Jericho, hii ni Jericho. Biblia inasema watu wa mji wakamwambia Elisha, angalia, twakusihi mahali pa mji huu ni pazuri kama Bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Verses 20. Hii ndio maisha yetu iko. Akasema nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake. I think watu ambao wako na ministry za chumvi wametoa hapa. Akasema nileteni chombo kipya mtie chumvi ndani yake, wakamletea. Verses 21. Verses 21. Akatoka akaenda mpaka chemichemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huku maji haya, hakutatoka huku tena kufa wala kupooza. Hebu turudishie verses 19. Huyu ni mtu wa Mungu ambaye anaitwa Elisha. Ameenda mji wa Jericho, na Jericho ilikuwa imelaaniwa na Joshua. Mchanga wa Jericho ulikuwa umelaaniwa na Joshua, na watu wa mji huu wanamwambia Elisha, angalia, twakusihi, mahali hapa ni pazuri, ukiangalia na macho kuna kaa kuzuri, hakuna problem. Lakini akamwambia sio hivyo kuko kama Bwana wangu uonavyo na macho yako. Unaangalia mtu unaona ako sawa, huyu mtu anaweza fanikiwa. Hawa Elisha wakamwambia, Elisha akaambiwa na wazee, angalia ni pazuri Bwana wangu kama uonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Ni kwa sababu mchanga wa Jericho ulikuwa umelaaniwa na Joshua. Wakati alimaliza Jericho yote, kuna maneno alinena, na maneno haya yalitawala mji huu. Na mtumishi wa Mungu akakuja akaponya haya maji, akaweka chumvi, akasema kutoka siku ya leo haya maji nimeyatakasa. Ni kwa sababu alisema hii maneno iliyonenwa kinyume na mji wa Jericho nimeyaondoa na nimetakasa mji wa Jericho. Na akasema kutoka siku ya leo mji huu utazaa. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuone hiyo Joshua alisema namna gani? Joshua 6 chapter 26. Alipomaliza kujenga Jericho alisema namna gani? Ni vizuri tuone hii. Ni vizuri tuone hii watu wa Mungu. Inasema naye Joshua akawaapisha kiapo wakati ule akasema na alaaniwe. Angalia laana nyingine, ile laana ya mchanga. Na akasema alipomaliza Jericho akasema na alaaniwe mbele za mtu yule atakayeinuka na kujenga tena mji huu wa Jericho. Ataweka msingi wake wa kufiriwa na mzaliwa wa kwanza wake, tena atakaposimamisha marago yake kwa kufiriwa na mtoto wake mwanaume aliye mdogo. Hiyo maneno ilikuta mtu anaitwa Hieli katika 1 King chapter 16 verses 34. Mtu hakujua kuna maneno ilikuwa inatawala Jericho. Hieli, 1 King chapter 16 verses 24. Kisha akanunua kilima cha Samaria cha Za Samaria na Shemeri kwa talanta 2 za fedha. Akajenga juu ya kilima kile, akauita mji ulio ujenga Samaria. Am I in the correct verse? Verses 34, not 24. Verses 34. Katika siku zake Hieli Betheli akajenga Jericho. Na unajua alisema Joshua, mtu yeyote atatia msingi wa Jericho, aanze kujenga firstborn yake atakufa. Akatia msingi wake akafiwa na Abiramu mzaliwa wa kwanza, kama maneno ambayo Joshua alisema, yeyote ataanza kujenga msingi wa Jericho atakufiwa na firstborn. Hieli hakujua kuna maneno. In fact, kama angejua kuna maneno inatawala, hangekubali kwenda kujenga. Na sisi tunajaribu kujenga maisha yetu isiinuke, ni kwa sababu tunatawaliwa na maneno ambayo ilinenwa. Huyu mtu hakujua, hangeenda kujenga kama angejua hata ya kwamba Jericho haijengagwi na kuna laana katika Jericho, hangekubali watoto wake wakufe. Maandiko inasema ya kwamba Biblia inasema Abiramu mzaliwa wake wa kwanza na kuyaweka malango yake kwa kufiwa na mwana wake mdogo Segebu. Sawa sawa, angalia, sawa sawa na neno la Bwana aliyonena kwa Joshua mwana wa Nuni. Watoto wawili, first born, last born, akafa kulingana na maneno iliyonenwa na Joshua akiwa na mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama kuna mtumishi alinena juu yako akiwa na mafuta, hata wacha mafuta, wale warogi wanaroganga ukitoka kanisa zao. Usione hiyo maneno tu ukose kuishughulikia, itakutawala. Mimi nataka unyamaze ujue na ninatawaliwa na maneno gani? Na hii maisha yetu katika familia huwa inatawaliwa na maneno ya nani? Ndio ushike hiyo maneno useme ya kwamba hautatawaliwa tena. Kwa nini maisha yako iko hivyo? Kuna maneno ambayo ilitawaliwa, huyu hatakuwa hivi, huyu hatakuwa hivi. Leo tunasema tutakuwa kile tuliambiwa hatukui. Bwana Yesu asifiwe. Umothe turatuika kiria twerirwo tutigatuika. Haleluya. Leo kile tuliambiwa leo tunapita mipaka, kwa sababu kitu ya kwanza kile maneno inaletaga limitation of life, ya kwamba hauwezi pita mipaka fulani umewekewa. Maneno inaleta poverty, maneno inaleta kifo, maneno inaleta magonjwa. Maneno yako ama ya familia yenu inaletaga nini? Nataka uende mbele za Bwana, ulilie Mungu kama David alipopata pattern za kwao, alipopata pattern za wana wa Israeli, maandiko inasema akaenda kumtafuta Mungu. Si utafute Mungu, mwambie Mungu, show me the way. Mungu wa mbinguni, gwitũ nĩ kũũru Mwathani. Andũ no njohi ĩno andũ manyuaga kwanyu rĩ, hii baba watu wanakunywa kwenu ni ya kawaida. Rama shakara babusaya. Hii kutofanikiwa ya kwamba nyinyi nyote mnaomba from first born to last born. Hii pattern ya poverty, hii si kitu ya kawaida. Reketeria maganda. Si wewe ndio utakomboa familia. Si wewe ndio umesikia neno la Bwana. Orima shadai rabi. Rakazada dadabasia. Rikamayanda. Angalia kule umeoa, angalia kule umeolewa. Hiyo familia inatawaliwa na nini? Ni kwa sababu hata kule umeoa unaweza tawaliwa na mambo ya hiyo familia. Reka baganda, mashanta ribaganda mazia. Rika baganda. Wewe na mke wako mko kitu kimoja. Mnaweza tawaliwa na familia ya mzee, mnaweza tawaliwa na familia hii ingine. Tumwambie Bwana, shalabo sakata bahana. Tumwambie Bwana hatutabeba mizigo. Angalia familia iliyokufa ndugu saba bila kuacha hata mtoto mmoja, walilaaniwa na maneno. Ramashaka baganda riba. Reketeria bazota baganda. Reketeria bazota baganda. Shalabo siridia makoshe teria baganda. Si utafuta uso wa Bwana, umuulize Bwana, kwa nini fulani wetu anakuwa hivi? Reke na mazia, reke na mayanda. Salinia salabo kataraba.
Situmwambie Bwana, tumekuja utujulishe. Kwa nini Bwana kwetu kuko hivi Bwana? Kwa nini watu hawaelewani? Hawawezi keti katika kiti kimoja ama mahali pamoja waongee? Hata kabla ya kumaliza vita zinatokea, watu wanashukuliana mapanga. Hey, si ni maneno inawatawala. Reka baganda maseria, huyo ndugu yenu ambaye anatukana mama yenu, Jehova libaseketai, sio yeye, kuna mambo ambayo ilifanywa. My God and my Father, resha katabaganda reketeria masota libahanda, tuko hapo tuambie sheketere basoda bahanda makarinere bosaya riesha darabayanda. Tukikosa kusema isimame, itakula watoto wetu, itakula watoto wa watoto wetu. Tukiseka katoka ribasia reketere basoda bahanda devereketere basia laba. David alisimamisha hata kana kwamba alitoa hizo dhabihu reketere boseta bahanda. Jehova ingilia kati, ni wewe tunahitaji. Oh, rimashaka baganda. Jericho ingekaa hivyo, Jericho ingekaa mji ukakaa hivyo, lakini Bwana wa mbinguni akatuma Elisha, akaambiwa na wazee wa mji, mji huu ni mzuri unapouona na macho, lakini mji huu hakuna kitu ambacho kinaweza zaa. Shaka baganda mazia, shaka baganda mazia. Alitoa laana kwa mchanga, akasema sasa nimetangaza shaketeria baganda ya kwamba Jericho, sikia neno la Bwana. Rekeneria masoti baganda. Alitoa laana akasema Jericho sasa itafanikiwa. Nimesimama katika madhabahu haya kutangazia maisha ya mtu kama vile David alikuwa suluhisho kwa wana wa Israeli. Nimesimama kama Elisha kusema ya kwamba maji haya machungu ianze kuwa matamu. Hii biashara yako ambayo imekuwa chungu ianze kuwa na utamu. Hey, shaka baganda, hii doya yako nimekuja kukutangazia kwa neno la Bwana ya kwamba hii marriage yako shaka baganda imekuwa na uchungu mwingi, watoto wamekuwa na uchungu, ni kwa sababu kuna maneno ambayo inatawala. Lakini siku ya leo I'm standing here like Elisha and I declare in the name of Jesus. Oriba shaka baganda reka baganda maseria, utaanza kuzaa rekeneria baganda. Jericho ilizama poza shaka baganda maseria. Maisha yako sasa ni lazima yaanze kuwa na mwelekeo. My God and my Father, God has anointed me this afternoon to declare something to somebody. Reka baganda mazia shaka baganda riba. Wale wako katika jela waliwekwa na maneno, ninatangaza ya kwamba come out from that prison, come out from that prison in the name of Jesus. Eriba shadadadaba reka baganda. Maneno inaweka watu kwa jela, wanakuwa limited in life, wanazuiliwa. Lakini siku ya leo Jehova amenipaka mafuta kutangazia watu wake waondoke katika jela. Haijalishi uliwekwa jela miaka mingapi, come out from that prison, come out from that prison. Natoa watoto wako kwa jela. Shaka baganda, hiyo biashara iko kwa jela, unakopa pesa hazirudi. Arika tosa dabahanda resha kabaganda, inuka na miguu yako. Tunatangaza ya kwamba siku ya leo tumeinuka katika vita. Reka baganda mazeria, anza kutangaza maneno yote imenenwa na watu waliyekufa na watu waliye hai chini ya maji. Ora maganda katika nchi kavu, tangaza ya kwamba hii maneno yote haitanitawala. Maneno ya guka yaku eribasia raba eribasia raba shadeke tereba. Kasirika dakika moja, angusha hiyo maneno. Rakabaganda bazia rakabaganda bazia zebeba ketereba raposa taya.
Wafungwa, wafungwa, takuabudu milele. Lile kaburi, kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na kaburi lilishindwa kukushika shujaa, ukatoka na nguvu na mamlaka. Umeketi enzini, wafungwa.